Ahadi yangu ambayo ninaitimiza siku hii ya leo. Kabla ya kutimiza hiyo ahadi yangu, kuna jambo kubwa sana mbele yetu tarehe 23 mwezi huu wa 8 mwaka 2022. Tuna shughuli kubwa ya sensa na makazi. Najua sisi kama wanachama cha Mapinduzi tunakuwa mstari wa mbele kuhamasisha watu wajitokeze sana huko majumbani mwao. Kujitokeza ni kule kuonyesha ushirikiano kwa watumishi wa serikali wanaokuja kutufuata kwenye kaya zetu. Lakini pia umuhimu, kwa nini serikali yetu inahitaji tujulikane tuko wangapi? Manake sasa hivi Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan anahangaika sana huku na kule kutuletea fedha za maendeleo. Mmeona vile ambavyo amefanya kitu kikubwa sana, kajenga tenki la mabilioni ya pesa. Tatizo la maji huku Mbeya vijijini imebaki ni historia. Uongo jamani? Kwa hivyo Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, mheshimiwa wetu, anatambua sana. Yeye Mheshimiwa Rais wetu ni mama ambaye anapenda kufanya kazi kwa vitendo, sio mama wa maneno mengi. Kwa hivyo anataka kujua zile fedha ambazo anatuletea kwa ajili ya hospitali, kwa maana zahanati, vituo vya afya, elimu, pamoja na mengineyo, mambo ya barabara na kadhalika. Anataka kujua zile fedha za maendeleo anazozileta zinaendana na sisi. Yamkini katika ya budget anafikiria kwamba sisi au tuko milioni, tuko 30,000, kumbe tuko 60,000. Kwa hivyo ile fedha ambayo alikuwa anatupa mfano bilioni 10, basi ataongeza itakuwa bilioni 20. Atajua kumbe wilaya ya Mbeya vijijini ama mkoa wa Mbeya mzima ama Watanzania wangu kwa ujumla wako wangapi. Anajua anagawa vipi fedha kwa ajili ya maendeleo ya wilaya husika. Ni pamoja, tukisema wilaya ni pamoja na kata zake, ni pamoja na mkoa mzima. Hivyo ndugu zangu, naombeni sana tuje tuonyeshe ushirikiano siku ya tarehe 23 wakati wa sensa na makazi. Ndugu zangu, naomba nieleze ahadi yangu ambayo mimi nilikuwa nimesema katika kuanza ujenzi huu wa nyumba ya katibu wetu wa UWT wa wilaya ya Mbeya DC ama Mbeya vijijini. Nilikuwa nimeahidi kwamba kwa kuanzia nitatoa tofali 300 ambazo ni zile pale zimefika, tumezipokea, lakini pia na simenti mifuko 30 kwa kuanzia, kwa sababu ujenzi huu kwa maelezo nimesikia utaanza rasmi mwezi wa 10. Sasa simenti nimeilipia, nimeleta hii risiti. Hii risiti yenye thamani ya shilingi hizi hapa zilizoandikwa kwa hapa inauzwa simenti kwa 450,000. Kwa hiyo nakabidhi risiti, mkiwa tayari mtakwenda kuchukua simenti pale kwenye ile duka nililolipia.
Asante sana, tunashukuru sana.
Amina, asante sana. Hivyo ndugu zangu, kwenye mkoa wetu, asante.
Upigiwe.
Asante. Kwenye mkoa wetu tuna wilaya 6. Hivyo basi katika kununua simenti pamoja na matofali yote niliyoahidi, thamani ya fedha ni kiwango cha shilingi 6,200,000. Hivyo ndugu zangu viongozi wa wilaya UWT, nategemea sana ushirikiano wenu kwa maana ya kusimamia Vizuri, maana huu ni mwanzo, kama nilivyosema, hatutaishia hapa. Tutaomba na wadau wengine watusaidie, ili mradi tu tuhakikishe nyumba imekwenda kukamilika na katibu wetu akae kwenye nyumba ambayo ni ya UWT. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, kazi anayoifanya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan wote tunaiona, na sisi wote hapa tuna imani na tunamwamini Mwenyezi Mungu, na muda mwingi sana tunapotaka kufanya chochote, tukiamka, tukitaka kula, tunamwomba Mwenyezi Mungu. Ninaomba sana tusiache pia kumwombea kwa Mwenyezi Mungu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, yeye pamoja na serikali yake, ili Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya njema na maisha marefu, ili aendelee kututumikia vyema Watanzania. Asanteni sana, ninawashukuruni sana kwa kujitoa kwenu, muda wenu, mumeacha kila kitu, mumefika kwa ajili ya kunipokea. Mubarikiwe na Bwana. Asanteni sana.
Tuletea bima za afya katika bonde hili, kila mmoja amepata. Katika mwenyekiti na katibu, kila mmoja amepata bima. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Na sasa hujaishia hapo, bado unatupenda. Umetuletea sementi, umetuletea matofali. Ubarikiwe sana, ubarikiwe mno, usichoke kututendea mema. Karibu sana Mbeya Vijijini, tunakuhitaji, tunakupenda. Ni mama unayewika bungeni, ni mama unayetoa hoja bungeni. Tunakusikia kila mara ukitutetea, tunakusikia kila mara ukitusemea. Ubarikiwe sana, asante sana.
Kuyafanikisha haya, maana kwa akili na mawazo yetu sio rahisi, lakini kwa kuwa Mungu alikuwa pamoja nasi na kushirikiana na watu wa Iwindi, Mwenyezi Mungu katufanikisha. Lakini kazi iliyoko mbele ni kubwa jamani, tunaomba tu maombi yenu ili tuweze kumalizia ujenzi ulipo. Tunawaomba mheshimiwa, hatutaacha kukuomba waheshimiwa sana ambao mnatulea, japokuwa tuko kule juu, lakini nyie ndio walezi wetu, maana hatuwezi kuachana pasipo nyinyi, sisi hatuwezi lolote. Lakini wakina wapendwa, hapa mimi ni nyumbani niseme, maana natoka tarafa hii. Mwezi wa 9 sio mbali. Ninaposema mwezi wa 9 sio mbali, najua mnajua.
Tano tena.
Kwa hiyo jamani, naomba tu mniweke mikononi mwa Mungu, mtoto wenu niko kwenye kinyang'anyiro.
Sema Tekla. Mitano tena, amalizie jengo hili.
Mitano tena.
Mitano tena.
Kwa kweli ninaomba maombi yenu ili tuweze kumaliza kwa
Ndio maana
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 Mbunge timinye.
Ndio maana
Akina mama timinye.
Ndio maana
Ndio maana
Ndio maana
Ndio maana
Ndio maana Ndio maana Ndio maana
Ndio
maana